Utafiti uliofanywa na kampuni ya Infotrak kati ya mwezi Mei na mapema Juni mwaka huu umeonyesha taswira ya Wakenya kuhusu ugonjwa wa COVID-19. Kwa mujibu wa utafiti huo, asilimia 71 ya Wakenya wanasema virusi vya corona vinasambaa kwa sababu ya wale wanaopuuza masharti ya Wizara ya Afya. Asilimia 42 wanaamini ukosefu wa hamasisho kuhusu COVID-19 ndio kizuizi kikuu, huku asilimia 38 wakiamini ufisadi umetatiza vita dhidi ya corona. Utafiti huo uliorodhesha jinsi vitengo mbalimbali vinakabiliana na kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huu. Wahudumu wa afya ambao wako katika mstari wa mbele wana imani ya asilimia 77 ya Wakenya. Wizara ya Afya na vitengo vya habari vinafuata na asilimia 67 na 66 mtawalia. Aidha, Rais Uhuru Kenyatta ameungwa mkono na asilimia 62 ya Wakenya katika juhudi zake, huku idara ya polisi ikivuta mkia na asilimia 34 pekee ya waliohojiwa wakiamini utendakazi wake. Na huku wengi wakingoja kwa hamu kusafiri hadi sehemu za mashambani, ni asilimia 36 pekee wanaotaka kuchukua mkondo huu. Asilimia 63 hata hivyo wameapa kutosafiri. Hapo jana rais aliongeza muda ya kafyu kwa siku 30. Utafiti huu wa Infotrak unaonyesha kuwa asilimia 57 wanaunga mkono hatua hiyo, huku asilimia 30 wakitaka iondolewe mara moja. Utafiti sawa na huu ulifanywa na kampuni ya TIFA ambao umeonyesha kuwa asilimia 57 ya wakazi wa Nairobi wana hofu kubwa ya kuambukizwa virusi vya corona. Na huku visa vya corona vilivyothibitishwa humu nchini vikikaribia 3,000, asilimia 59 wanasema kuwa mambo bado na huenda idadi ikaongezeka zaidi, huku asilimia 33 wakiamini kuwa kipindi cha giza cha COVID-19 kimepita. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.